Rafiki wa pili. Katika rafiki wa kwanza tumemaliza kwamba huyo rafiki ni mbaya sana, wakupa ushauri. Utaandika katika rafiki wa kwanza huyo, utaandika na hii kifungu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 14. Habari za Sulemani, anamwambia mwanangu, wala usiambatane na wenye dhambi, wala usije ukaiga njia zao. Wakikushauri kwamba twende tukamteke mtu, tukabe, tumwage damu, tutapata vitu vizuri, tutapata vingi, wala usiambatane nao. Maandiko yamesema katika hiyo Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 14. Utasoma kwa wakati wako. Twende jambo la pili, imesema wanaopenda mambo ya nini? Ya dunia. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 4.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuna rafiki wa dunia ni kama ni kuwa adui wa Mungu?
Enyi wazinzi, Kuwa rafiki wa dunia ni kama kuwa adui wa nani?
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia jifanya kuwa adui wa Mungu.
Aha. Yes. Huyu ni rafiki ambayo nimesema ni wanaopenda au anayependa mambo ya dunia. Hapo Biblia imesema kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa, yani hapo ametumia lugha. Yani huyu rafiki wa dunia ni mtu ambaye anapenda mambo ya dunia. Yani mambo ya kimungu Mungu yeye, mambo ya dunia yeye na yeye. Yani habari za mechi, kutoka kwenye mechi mpeleke kwenye puru, kutoka kwenye puru peleka kwenye pisi. Yani yeye ndo hizo habari zake, yani ukimletea hizo yeye ndo anakusikiliza. Lakini umletee mambo ya Mungu Mungu, Afu huyo ndo shosti yako. Afu huyo ndo rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwongelee tu twende saluni. Yaani mkianza tu kupiga stori za kuhusu manywele. Aye. Yaani ana shogangu, niambie, ulimuona mdada nakwambia, nywele gani nayo? Brazil nini hair? Ah, wapi? So, haya. Ukaingiza ka sau. Sasa unajua maandiko unajua huyu Yesu alifanya kazi kubwa sana. Unajua mpaka sasa hivi tungelikuwa tunatengwa na jamii. Unajua sisi sasa hivi tungelikuwa bado watu wa mataifa. Huyu shosti wangu ni wahi nikapike. Yaani inakufa na kufa. Alafu na wewe kakufa na kuzikana. Kaache. Haleluya. Achana naye. Ukiona huyo ukianzisha tu mambo ya kimungu Mungu, mambo ya kumtukuza Mungu, mambo ya kumwinua Mungu, yeye anajitenga, yeye anaanzisha na safari, yeye anakaa kimya. Haleluya. Muda mwingine anaanza sijui na jinsi. Yaani kila ukihitimisha labda atoe point ya kwamba kwani unajua kama mtu hajui mada fulani, ukianza kuiongea rafiki yako anasema kwani inakuwaje kwaje hapo? Anaanza sasa rafiki yako anaanza kutaka kujua zaidi. Lakini yeye ukianzisha tu, ukiweka nukta, anaweza kaanzisha na story nyingine. Ehe, hivi ulipata hela yako fulani ambayo ni ya ili uanzishe kwamba kijumba alikusumbua. Muache na habari hizi za Yesu. Haleluya.
Amen.
Tayari kachunguza hapo kwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amjui. Afu na rafiki yako ni mzinzi bara. Afu kwa sababu Yesu alikuwaga anakaa, alikuwa rafiki wa walevi na makahaba. Acha uongo, Yesu hakuwa rafiki wa makahaba. Haleluya. Yesu maandiko amesema alikuwa rafiki ya makahaba, sio kwamba rafiki yake. Biblia imemfunua hapo, tunamwona kuna Lazaro na nani na John, Yohana, ambao hao ndo walikuwa watu wake wa karibu. Hao ndo maandiko yamesema aliyekuwa amempenda. Kwa hiyo changu chako kiasi kwamba ndo, lakini wale makahaba jamani, alikuwa marafiki zake, walikuwa marafiki zake, akaa nao tu afikishe injili na kuwaonyesha wawe na amani ambao hawajatengwa. Sio kwamba sasa walikuwa marafiki zake. Tumesema tafsiri ya marafiki ni mtu ambaye anajua yako, anajua kiundani, anajua. Sasa nitambadilisha tu, ninakaa na marafiki na walevi na wazinzi, kesho watakubadilisha wewe, atakubadilisha wewe.
Maandiko yamesema, je, hamjui ya kuwa wazinzi ni kuwa na rafiki na dunia? Na ukiwa rafiki na dunia ni kwamba umekuwa adui wa Mungu. Haleluya. Achana na huyo rafiki. Mwambie rafiki jirani, achana na huyo rafiki.
Achana na huyo rafiki.
Achana na huyo rafiki. Hebu muulize, unaye?
Unaye?
Yaani nataka unapotoka hapa katika ibada ya leo, anza kuorodhesha kabisa, huyu namtoa, ana left. Kama ukishindwa kuwa left, wewe jitahidi uleft kwenye hilo grupu. Waache kabisa. Wa nini kumng'ania? Tangu ulimeanza na kweli unatoka naye shuleni huko. Ukija kuangalia kamekutoa wapi? Kana kupeleka katika uangamivu. Kaachi jamani, karafiki yako. Wanaopenda dunia ni wale ambao hawapendi mambo ya kimungu. Namba tatu, yule ukiwa na kitu anakuja au wanakuja, alafu ishiwe sasa, wanatimka. Wapo hata kwenye Biblia wapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na kitu, oh doni, oh big, yaani msimu ule wa korosho. Utaniambia wakulima, ndugu yangu, hauna dhambi. Yaani anakuondolea dhambi. Haleluya. Alafu sasa hivi sasa kama wachunguze sasa hivi. Sasa hivi msimu umepita. Wachunguze sasa hivi. Atajifanya yuko, ndugu yangu mbona tuonani? Najua shamba, tuko busy na shamba. Kumbe kaongo ni karafiki ya ukiwa nacho kana kuwepo, ukiwa huna kanatimka. Yaani chako changu, changu changu, hako kabaya sana. Bwana apewe sifa. Andika Mithali 14:20 na Mithali 19:4
Amen. Amen.
na kitabu cha Luka andika 15 na mstari wa 14 hadi 16. Kuna habari ya yule mwana mpotevu. Mimi sitoielezea kuhusiana na alivyoacha tabia, alivyotoka nyumbani, ila nitaelezea pale ambapo alipofika huko kuanza kutumia kwa anasa zile hela. Haleluya. Kumbuka alitoka na dhahabu, alitoka na mali, alitoka na utajiri. Alipofika kule, maandiko yamesema alianza kutumia kwa uasherati. Unafikiri alikuwa anatumia peke yake? Alikuwa anatumia na wengine wengi. Wanamwambia jamaa, umwagilie moyo, oh, anaunyunyizia nini? Oh, jamaa, doni. Akawa anatumia. Maandiko anasema alipoishiwa akawa anadiriki kula chakula cha nini? Tena maandiko amesema akaenda kwa mwenyeji mmoja aliyekuwa amejuana naye, akaenda kumuhifadhi, lakini kumuhifadhi huko, ona alikompeleka kwenye manguruwe huko, kwenye kulisha nguruwe huko, na maisha alivyokuwa anampiga huko, kiasi kwamba alikuwa anadiriki kula vya nguruwe. Marafiki wale uliokuwa unakula naye, kumbuka alikuwa anatumia uasherati. Kwa hiyo rafiki alikuwa na marafiki wa aina mbili, wa kiume pia na marafiki wale wa kike. Amina. Wale ambao alikuwa anashare nao, hao ni marafiki zako. Mke wako ni rafiki yako pia. Amen. Kwa hiyo alikuwa wako wapi sasa hivi? Wakati wanatumia alikuwa na jamaa, kana hela jamani, kadogo jamani, kadogo tu, lakini sababu haijataja Biblia, inawezekana alikuwa na sura mbaya, lakini katika kutumia hela walikuwa wanamwambia jamani, ka handsome, handsome jamani, jamani, afu najua wewe nywele zako kama vile hii jamani, hii jamani. Kumbe wanazisusumula hela. Zilipoisha akaenda kwenye nguruwe huko kupata tabu, yani mpaka akajiongeza peke yake kwamba kwa baba yangu hakuwa na rafiki hata huyu. Wamemkimbia wote. Hao ndo ukiwa nacho na mpaka kupata wazo la kwenda kukimbilia nchi za mbali. Kuna marafiki zake, naamini Biblia haijataja yote, walimshauri I see, au kama sio kumshauri, aliona. Alipoenda huko huwezi ukakosa na marafiki. Maandiko yamesema katika Mithali, ukiwa na hela unakuwa na marafiki wengi. Unafikiri ukiwa na marafiki wengi wote watakuwa wanaku appreciate, wote watakuwa wanakupenda. Ukiwa huna marafiki wote Ndo unaanza ku jamani, rafiki yangu mimi atakuwa mama tu, mama kumkumbuka wakati una hela. Sasa hivi unaanza mama jamani, jamani mama. Kweli watu wote ni wabaya jamani, dunia hii jamani, watu. Kumbe wewe umejikusanyia marafiki ambao ni wabaya, na kwa kutokufikiria pesa zimekufumba, unaona kama wote wanakupenda, kumbe viongo. Haleluya. Tutaandika kitabu pia cha Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 11 hadi wa 13 na sura ya 4 Ayubu hiyo hiyo mstari wa kwanza hadi wa 8. Hatutaisoma kwa sababu ya muda, ila nitakuelezea tu. Hawa marafiki wanaweza kawa watu wa kuponda imani yako, dini yako. Ayubu alikuwa nao marafiki watatu. Maandiko amesema alipopata yale majanga walikuja kumtembelea kina Mtemani. Amen. Rafiki Sasa cha kushangaza hawa marafiki sasa. Alafu maandiko amesema ni wafariji, waje wakampe moyo. Hawa marafiki walipomwona tu Ayubu anafika hivi, yuko mbali kama pale nyumbani, amekaa Ayubu pale. Maandiko amesema wakaanza kulia. Hao ndo wameenda kukufariji. Yaani amekuja kukufariji, wanaanza kulia, wanaanza kupiga kelele tena, yaani kama vile sasa wanaomboleza, we ndo anakuja kukutia moyo. Mimi wa hivyo mimi siwataki. Umekuja kunifariji, natarajia wewe uwe na furaha uniambukize mimi. Sawa? Sawa Gete? So umekuja kunifariji. Na nilimkemea mama mmoja siku moja, amekuja nisiongee tu. Amekuja eti badala ya akaanza hii jamani. Nikamwambia mama, huyu mtoe nje. Akatolewa nje. Nikamwambia asingie mtu yoyote mkuja kutufariji. Anakuja kuanza kulia. Maandiko yamesema hawa marafiki zake Ayubu wakaanza kulia huku wanajifukiza majivu, wanajifunika magunia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maandiko yamesema wakakaa siku 7 bila kuongea chochote. Yaani siku 7. Kaisome vizuri, ndio maana nimekuandika, nimekupa maandiko hayo. Kaisome vizuri, siku 7 wana, ndipo sasa siku ya 7 hivi mtu akitaka kusema na wewe jambo Mtemani, wakaanza rafiki mmoja anaweza, ndio akaanza sasa kuongea tena. Kuongea kwenyewe sio kumfariji, kusema unajua wewe ulikuwa unawapa moyo, unamkuta mtu amekata tamaa, unamwambia komaa, fanya, fata njia hii, fata njia hii uinuke, na wanainuka na wanawambia leo kiko wapi? Afu wanasema dini yako je, si taraja lako? Haleluya. Ama rafiki wanamponda hadi imani yako. Huyo Yesu wako yuko wapi? Yesu wako wa mchongo. Kasome vizuri. Ama rafiki wapo. Sasa na katika sura ile ya 42 ukisoma vizuri habari ya hao marafiki zake, Mungu anasema alikasirika nao kwa sababu hawakunena maneno mazuri kama alivyokuwa ananena mtumishi wake Ayubu. Hawakunena. Mungu alikasirika nao, ilibidi mpaka waambie wakatoe nini sadaka ili wawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa marafiki wabaya sana ndo wale ukipata hao ndo walikuwa wanamsifia. Sasa hivi wameishiwa, hawajaja kumfariji bali kumuumiza tu, kwa sababu baada ya hapo kuongea yale ya kumuumiza, ndipo na Ayubu akaanza kuongea, jamani mimi jamani, msinione, mkono wa Mungu umenipiga. Jamani, marafiki zangu na watu wa mbali yangu ukisoma vizuri wamenisahau. Ayubu anaanza kuongea mambo makubwa. Haleluya. Kwa marafiki wale ambao walikuwa wanaona kabisa hawa pengine, na walialikana kabisa, shosti twende, na mnakajuaga kaklipu kamoja Karozi Mwando wanyamazishe, inaitwa wanyamazishe. Shosti anachangisha, lakini anasema mimi mwenyewe nachangisha tu, lakini sito. Haleluya. Sasa na hawa kina Mtemani marafiki hao najua walikusanyana, wewe twende, ila tunaenda kumfariji, lakini kachemsha.
Haleluya. Ogopa marafiki yao, ni hatari sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho tuombe. Takatifu mfalme wa ulimwengu, Baba uliyeketi mahali pa juu, e Mungu tusaidie tukawajua marafiki na tuwaondoe katika maisha yetu, washindwe kwa jina la Yesu. Bali Bwana tunulie marafiki wale wazuri wa kutujenga katika roho, wa kutujenga kiuchumi, wa kutujenga kifikra, ili tukuinue wewe na kutukuza wewe kila wakati, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Mungu awabariki. Mwenye swali?